Wakaja kina mama wawili wakasema, bibi, tunakuja kukarabati nyumba yangu, nyumba yetu. Kasema nyumba yenu?
Bibi anayefahamika kwa jina la Biskale mwenye umri wa miaka 75 ambaye hajawahi bahatika kupata mtoto katika maisha yake, anayeishi wilayani Sumbawanga, kata ya Izia, mtaa wa Burudani, amevunjiwa nyumba yake akiwa ameachwa katika mazingira magumu, huku akiwa analala nje na kujistiri kwa kujifunika tenti ama turubai.
Mimi naitwa Leticia Sikale. Nilikuwa humu ndani nyumbani nimekaa, wakaja kina mama wawili, mmoja namfahamu, wa pili sikumfahamu. Wakanisalimia, nikawakaribisha vizuri sana. Wakaingia wakakaa. Walipokaa kama dakika moja hivi, wakasema, bibi, tunakuja kukarabati nyumba yangu, nyumba yetu. Kasema nyumba yenu? Kwa vipi? Wakasema kwani hujui? Nikasema mimi sijui kitu. Sema hujui kitu, hii nyumba tulishanunua. Mlishanunua? Mlinunua kwa nani? Wakamtaja kijana, mtoto wangu Charles. Akasema sasa mlinunulia wapi? Wakasema tulinunua hapa hapa. Mbona sikuwaona humu ndani? Wakasema si tulizungukia kule nje. Kawambia mlizunguka nje kule ndio mnaliziana, mnapeana na hela huko huko na kila kitu. Wakasema si tulishanunua bibi, tunakuja kukarabati, toka. Kwa hiyo nilishindwa cha kusema. Sema nikawajibu, hapa mimi sitoki kwa sababu mliko uziana huko sijui, na mipango yote yenye mlishafanya sijui. Yaani kushtukiza mtu kwa ghafla. Na kipindi hicho nimetoka kwenye kilio. Kwa hiyo nikakosa fahamu kidogo. Nikawaambia, yani hapa mtanivuruga tena. Nilipata tatizo kwenye kilio na hapa mnaanzia tena mengine. Hii nyumba sijauza wala mjanunua, sitoki. Na huyo kijana aliyewauzia yuko wapi? Wakasema yuko hapa hapa. Kwani nikasema hapa hayupo. Wakasema kumbe tutakuja naye. Kumbe wenyewe walijua kwenye yuko, wakawa wamemwita akaja. Ni mtoto wa mdogo wangu.
Mwenyekiti wa eneo hilo na wananchi wakizungumza na Ushuani Media juu ya tukio hilo.
Kwa majina ninaitwa Peter Godfrey Kalindo, ni mwenyekiti wa mtaa wa Burudani kata ya Izia. Kazia hii na hii taarifa ya hapa nilipata mwezi wa ambapo ilikuwa mwezi wa tarehe 23 mwezi wa pili. Hiyo taarifa nilipata wakati huyu aliyenunua mahali hapa alikuwa amekuja kunania, akaja kule kwangu akasema mimi nimekuja kwa ajili ya kubomoa hapa. Nikamwambia kwa nini ubomoe? Anasema mimi pale nilishapanunua, lakini yule mtu hataki kutoka. Nikasema nilipanunuaje? Akasema mimi nilipanunua kwa thamani ya shilingi milioni 15. Kwa hiyo imefika muda ambapo basi natakiwa nikabomoe. Nikasema unabomoaje bila ridhaa ya mwenyewe? Akasema hapana, kwa sababu aliyeniuzia yeye tulipatana kwamba mimi nije nianzishe ujenzi. Nikasema sasa kama unakwenda kubomoa na wenyewe wamekataa, kwa nini usitumie utaratibu wa kisheria? Na je, kwa nini mimi sijui hiyo taarifa ya kwenda kubomoa hapo? Kama mliuziana, mliuziana wapi? Mimi sijui, wakati taarifa zote natakiwa mimi nijue.
Jina naitwa Ismaili Niyonzima Somba. Kiukweli kama mimi na kama mimi binadamu, ila ingekuwa ni mimi singeweza hata kufanya ukatili kama huu hapa, hata kama ni njaa za kibinafsi za mtu, lakini mimi singeweza kufanya hivi hapa. Huyu mkorechi, huyu mama amefanyia ukatili mkubwa sana usiokuwa weza kuweza hata kuzungumza kwa mtu yoyote, lakini Kwa kuwa leo hiki kitu kimetokea kama hivi, mazingira yote ambayo anayoishi yeye, hata jamii yote inaiona, ni kitu ambaye hata siku moja sijawahi kukiona hata mtu ambaye anaweza kuwa ikitokea hata siku moja. Nimekuja kukikuta hapa Sumbawanga. Mimi ni mtu wa Kigoma, lakini haya nimekuja kuyakuta hapa Kigoma, nani Rukwa hapa hapa hapa. Huwezi kumfanyia ukatili kama mkwechu kama huyu hapa, na jinsi ambaye yeye ukimwangalia ni mzee anazeeka, hata kama hana mtoto yoyote mmoja ambaye aliyomzaa, lakini kwenye ukatili wote ambao hata wadogo zake ambao waweza kuwa wamemfanyia kama hiyo hapa, mimi kwangu ninaona kwamba sitaweza kuja kukifanya kwangu.
Mimi naitwa Adolf Skale. Huyu mama ni dada yangu. Sisi msimamo wetu ni kumrudishia dada haki yake, maana hii haki huyu aliyebomoa hapa amebomoa kimakosa, wala hakuja na hati ya kubomolea hapa, ametumia kinguvu tu. Chakula chote kimeharibika, wala hakuna chakula chochote anachopata hapa sasa hivi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni msaada tu, kumsaidia chakula na haki yake wamrudishie. Basi hicho ndio tunachotaka familia.
Ushuani Media imekutana na mnunuzi wa nyumba hiyo. Lengo na mazumni ni kutaka kujua utaratibu aliyoutumia kununua nyumba hiyo.
Kwa jina mimi naitwa Habiba Sundu, jina maarufu mimi Maimuna. Chale alimwambia mtoto wangu, mimi nauza eneo lile. Tukamwambia kwa nini unauza? Akasema mimi lile eneo ni la mama yangu mimi, lakini mama yangu amekufa, mimi bado mdogo. Akamchukua bibi kabla mama yake hajafa, mume wake baba yao yani na wale waliogoma pale, baba yao alikufa. Yule mama yake na Chale akamchukua mama yake wakakaa naye pale. Wamekaa, umauti ukamkuta, akafariki. Alivyofariki akabaki bibi yake na Chale na wale wale wanamtunza yule mtoto. Basi bibi yake naye akaumwa. Alivyoumwa akamwambia huyu mjukuu wake, huyo mjukuu wake alikuwa na miaka 10. Akasema hivi, hapa nyumba hii ni ya mama yako na mashamba ni hayo ni ya mama yako. Akasema sawa bibi. Kwa hiyo yule bibi akawa amekufa. Sasa baada ya hapo na akafanya pale kama ni pao. Akamwambia yule kijana, mimi nataka nilete familia yangu hapa. Kwa hiyo familia ile yupo sister na yule binti moja kama mmemkuta pale. Sister akataka kujenga pale chumba na sebule, na yule binti akataka kujenga pale chumba na sebule. Yule kijana akasema hapana, mimi naona watanizulumu hiki kiwanja, nafuu niuze. Basi wakaanza kuongea na mtoto wangu yuko Tanga. Wameongea, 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 wakakubaliana. Walivyokubaliana, basi yule mtoto akaleta hela kwangu mimi. Alivyoleta hela kwangu kwa kupitia mawasiliano yake yeye na huyu anayenunua. Pesa ni milioni 15,700,000. Wakati tunanunua tulihusisha baraza la kata la ardhi. Serikali ya mtaa tumekuja kulihusisha baadaye.
Kutoka Sumbawanga, kata Izia, Ushuani Media.
Umechoka kutapeliwa na mafundi pikipiki? Umechoka kutapeliwa na mafundi guta na mafundi wa majenereta? Vipi pampu za kuvuta maji weshakwibia sana? Acha nikupe lokesheni. Fundi ni mmoja tu mjini Sumbawanga, na mzungumzia huyu ni Edo fundi pikipiki almaarufu kama Bonge, kutoka kampuni kubwa la Kasunga Company Limited. Anawaletea ofa ya mwisho wa mwaka, ni pamoja na punguzo la bei kwa msimu wa sikukuu. Ukipeleka guta, pikipiki, pampu ya kuvuta maji, jenereta, anakutengenezea kwa bei poa kabisa. Ewe Mtanzania, epukana na mafundi matapeli. Edo fundi pikipiki yupo kwa ajili yako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763100043. Edo fundi pikipiki kutoka Kasunga Company Limited anasema usalama kwanza.
Nashukuru sana.